Ataongea.
Salama mzima. Salama. Nipo da. Umekuacha vipi? Unakuja kweli dada?
Na unaenda.
Inabidi tuendelee sasa vitu.
Poa poa poa.
Pole na msiba.
Asante sana.
Nimeona ni mmoja kati ya mastaa ambao mmefika hapa, mmetoka Dar es Salaam mmefika mpaka hapa. Naomba nifahamu kwako, Lowassa alikuwa ni kiongozi wa aina gani?
Alikuwa kiongozi mzuri sana ambaye amesaidia vijana wengi sana, ameleta chachu kwenye siasa, tutamkumbuka kwa mambo mengi, hekima, busara, yeah, hivyo.
Kwenye upande wa Bongo Movie pamoja na muziki na sanaa kwa ujumla, Lowassa alikuwa na mchango gani mkubwa?
Sio muziki na Bongo Movie tu peke yake, ni kwa ujumla kwa watu wote. Ndio maana unaona kuna watu wengi hapa, sio kwetu tu sanaa peke yake. Ndio maana tunampenda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye habagui, alikuwa na mchango kwa kila mtu.
Ukipewa nafasi ya kumfananisha Lowassa na kiongozi mwingine yoyote ambaye yupo sasa hivi madarakani, unaweza ukamfananisha Lowassa na nani?
Siwezi kumfananisha na mtu yoyote kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Lowassa ni Lowassa na watu wengine ni watu wengine. Kwa hiyo hafanani na mwingine, yeye ni yeye.
Sawa, na kitu gani kikubwa hasa wewe utakwenda kumkumbuka Lowassa? Wewe sasa as a person.
Nilikuwa napenda tu ile the way alivyokuwa mtaratibu, ana busara, ana hekima.
Yes.
Akurupuki, akifanya kitu anakiongea kwa ustadi mkubwa sana.
Sawa, kwa tunaobaki hapa duniani unatupa ushauri gani? Tumeona Lowassa hapa, wengi sana walikuwa wanaongelea kwamba alikuwa ni mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema. Sasa ukiwa kama mtu unashauri vipi watu ambao wapo hapa?
Kuna kitu cha kujifunza.
Yes.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Fanya vitu vyema ukiwa duniani, kwa sababu ukifa watu wanatakiwa kukumbuke kwa yale mazuri ambayo umefanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unavyoishi, ishi kwa kuweka kitu kwenye maisha ya mtu. Hata unavyoondoka akukumbuke. Watu hawezi kukumbuka kwa vitu vyako binafsi au kwa maisha mazuri ambayo utakuwa umeishi wewe kama wewe. Watakukumbuka kwa kuweka kitu kwa mtu kama vile alivyofanya Lowassa. Kwa hiyo ishi kwa kusaidia watu, kwa kuweka kitu kwa mtu ili unapokufa watu wakukumbuke. Kama tulivyosikia maandiko yanasema maisha ya kuishi duniani ni mafupi sana. Kwa hiyo maisha ya kuishi duniani ni upendo. Thank you.
Asante, uwe na safari njema.
Salama mzima. Salama. Nipo da. Umekuacha vipi? Unakuja kweli dada? Na unaenda. Inabidi tuendelee sasa vitu.
Picha ya nani?
Nataka nipige na Mheshimiwa Jokate.
Yaani mpaka niseti photo hapo.
Nitakucheki. Eh? Wewe nipige tu, nitakuwa namsalimia lakini make sure unanichukua.
Ah, poa.
Ehe.
Wewe ushaanza kurekodi? Sawa. Habari yako?
Sidai.
Sidai, umeniambia najibu nini tena?
Sidai oleng.
Sidai yolei. Ndio wa Masai mnasalimiana hivyo. Aise, poleni sana na msiba.
Ashe oleng, pole oyie.
Sasa mbona Kilugha? Ukinaongelea?
Content wewe kama iko endelea naye hivyo hivyo, hiyo ndio
Hivyo hivyo.
Anakujibu Kiswahili Kilugha, wewe mjibu kwa
Mimi naongea Kiswahili afu anajibu Kilugha. Ah, tunaanza basi. Tunaanza. Ah, hujakata? Haya, habari.
Ashe.
Ehe, uliniambia Wamasai wanasalimiana vipi tena?
Anasalimiana keya.
Ehe, sidai.
Sidai oleng.
Pole na msiba sana.
Ashe oyie.
Sasa tunaona hapa unafanya biashara kwa namna moja, msiba umekuingizia tena, umekuleta upande wa pili. Tuombe tuambie ukiachana na kupata
Ndio, na baba pia alituambia Wamasai wamekuwa sasa hivi wakiendelea kufanya hii biashara ndogo ndogo, hawaoni tena ile aibu ya kusema sifanyi mimi biashara kidogo kama zamani. Sasa hivi wameelimika, baba ametufundisha, ametuambia pigeni kazi
Baba Lowassa huyo.
kama Wachaga walivyoanza kwa karanga shilingi 100 100, ilikuwa sisi tunasarau shilingi 50. Sasa tunasarau shilingi 50, kwa sasa hivi tunafanyaje? Tunapiga karanga na sigara, pipi, tunaheshimu sasa hivi.
Unaheshimu shilingi 100.
Na tunaona inatuletea maendeleo, inasomesha watoto. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kabisa ni kitu cha bora alichotufundisha sasa hivi sisi. Akatuweka kwenye mgambo. Mtu ambaye hajasoma lazima amtafutie nafasi kidogo ya kwenye serikali. Kama mgambo unaingia ili kazi inavyotokea ya kampuni, unaweza kusimamia benki, unaenda nayo. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mgambo.
Kwa hiyo msiba umekuumiza kweli kweli.
Msiba imeniumiza sana.
Pole.
Sisi ni majirani hapa hivi. Mimi ni jirani, boma yangu iko pale.
Pole sana. Haya, asante.
Asante. Pole na wewe.